Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kutoka mahakama ya hakimu Mwanza inayosikiliza kesi namba 12 ya Diana Bundala maarufu Zumaridi na wenzake 82 imeshindwa kuendelea kutokana na shahidi upande wa jamhuri kudai ana maumivu ya kichwa, hivyo hatoweza kutoa ushahidi kwa leo. Kwa upande wake, hakimu mkazi wa mahakama hiyo Monica Ndyekobora ameiahirisha kesi hiyo na itatajwa tena Julai 13 mwaka huu, ambapo Zumaridi amerudishwa rumande.
Kesi namba 12 inayomkabili Diana Edward Bundala almaarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake 83 leo imeshindwa kuendelea kwa sababu shahidi ambaye alikuwa anatarajiwa na jamhuri alikuwepo mahakamani, lakini kwa bahati mbaya ameomba udhuru kutokana na ugonjwa unaomsumbua, anasema na maumivu ya kichwa. Na katika taratibu za uendeshaji wa mashauri ya jinai hatuwezi kuendelea kama shahidi anasema anaumwa. Anatakiwa mtu atoe ushahidi wake akiwa timamu kimwili na kiakili. Kwa hiyo imeahirishwa mpaka tarehe 13 tutakapoendelea tena kumhoji shahidi huyo huyo, kwa kuwa ameonywa afike siku hiyo ambayo kesi itaitwa kwa ajili ya kusikilizwa kwa mara nyingine.